Wameyapinga maandamano ya Sabasaba yanayotarajiwa kuadhimishwa hapo kesho. Wakiongozwa na viongozi wa ODM wa eneo la Nairobi, viongozi hao wamedai kuwa maandamano ya Sabasaba kunradhi, yataleta vurugu za kisiasa zinazotishia amani ya kitaifa.
Joto la maandamano ya Sabasaba linazidi kupanda nchini, viongozi mbalimbali wakitoa hisia zao mseto kuhusu maandamano haya, wengine wakiyashifu, wengine wakiyaunga mkono. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akiwataka Gen Z kufanya maandamano ya amani Jumatatu alisema haya akizungumza huko Meru.
Kuwa kwa muda iliyo hapo wiki moja mbili, ambayo sasa watu wamepata tabia ya kutangaza kwamba wanafanya maandamano kulingana na katiba kipengele ya 37 wanasema kwamba wako na haki ya protest, ya demonstration na picketing. Hiyo ni haki ya kikatiba, lakini mimi nashangaa sana hii demonstrations ya siku hizi, hakuna amani ndani, mipango yote ana wale wa kupanga wanapanga tu vita, kuchoma kotini, kuchoma police station, kuchoma administrative units. Na mimi nashangaa sana kwamba hiyo ni protest ya aina gani? Na mimi nimesikia watu wengi wakiongea, yenye wanaongelelea peke yake ni polisi. Wanasema polisi hajafanya hii, polisi hajafanya ile, lakini wale wanatuletea shida na wale wanatumia violence kufanya siasa ndio ambao wanaharibu nchi yetu. Polisi hawako katika siasa. Polisi sasa wanapata kazi ngumu kusimamisha wale ambao wanatumia fujo kufanya siasa. Mimi nawaomba Wakenya, nawaomba kwa heshima na dhati, tuwakatae viongozi ambao wanatumia fujo kufanya siasa yao. Turudi katika siasa ya amani, siasa ambayo viongozi hata kama wanashindana wanasimama mbele ya mwananchi, kila mtu anauza sera yake, anaondoka, mwingine anauza, anaondoka. Mwananchi ni mwerevu, atajua atapigia nani kura. Hii nchi yetu tuko na amani kwa sababu mababu zetu na wale ambao walitutangulia walifanya lile liwezekanalo kuhakikisha imeweka Kenya katika amani. Wale ambao walinitangulia katika wizara hii, watu kama Mheshimiwa Michuki, watu kama Jiji Kariuki, wale wengine wenye walisimama huko mbele wakiwa katika interior, walisimama imara, hata kama wengine walikashifu, lakini kazi yao walisimama imara kupingana na majangili na kusimama imara kuhakikisha kwamba wamesaidia idara yetu ya usalama ili majangili na wale wanataka kuleta hewa mbaya katika taifa.